Kweli kabisa kwamba Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tumefuatilia taarifa hizi za kutoroshwa kwa watoto na tukaenda tukabaini kwamba kweli watoto wanaibiwa, wanapelekwa maeneo ya Mahango, kata ya Ruiwa, wilayani Mbarali kwenda kufanya shughuli za kuchunga mifugo kule. Tulienda mbali zaidi, tukaenda kufuatilia, tukafika kijiji cha Wimba Mahango, kata ya Ruiwa, na kule tukakuta kweli jumla ya watoto 11 walikuwa wameshatoroshwa. Watoto hao ni Imani Daudi mwenye miaka 17, lakini wa pili ni Christopher Mbwiga, wa tatu Kelvin Elia, wa nne Steven Nduta, wa tano Kurwa Alfan, wa sita Omari Alfan, wa saba huyu Sherard Charles na mwingine anaitwa Elia Michael, wa tisa ni Joseph Admin, wa 10 ni Baraka Malongo na wa 11 ni Chris Kaputila. Hawa walikuwa wametoroshwa na watu tisa. Watu tisa ambao tuliwakuta wakiwa na wamiliki hao watoto 11 ni pamoja na Bwana Luteri Funganoti ana miaka 47, Msafwa mkulima. Wa pili Daniel Julius Mwatemali miaka 21, wa tatu Kamungu Julius miaka 30. Wa nne anaitwa Jafet Charles, huyu ana miaka 27, ni Mswafa mkazi wa Nsenga Mbeya vijijini. Mwingine anaitwa Moja Ndotela miaka 52, mkazi wa Mbeya vijijini. Kaputila Mwakalomo miaka 53, Mswafa wa kijiji cha Nsenga, na mwingine ni Bahati Juma miaka 21, Msafa mkulima Mkristo mkazi wa Mahango. Mwingine ni Cholo Julius miaka 47, miaka 47 ni Msafa mkulima mpagani mkazi wa Mahango, pamoja na Paulo Mwaliego huyu ana miaka 60, mkulima Mkristo mkazi wa Mahango. Yeah. Uchunguzi wetu umeonyesha kuwa watoto hao walikuwa wanatoroshwa kutoka katika ulezi wa uangalizi wa wazazi na kupelekwa huko Usangu wilayani Mbarali kufanya kazi ngumu za kuchunga, ambapo walikuwa wakilipwa fedha kati zile tulizozungumzia kati ya 20,000 mpaka 30,000, 20, 25 mpaka 30. Na mhusika mkuu katika kuwatorosha watoto hao maeneo ya Mbeya jiji na vijijini ni mtu anayejulikana kwa jina la Daniel Julius Mwatemali ambaye kimsingi hata kwenye mahojiano amekiri kabisa kufanya tukio hili. Lakini pia upelelezi umebainisha kuwa watoto hao walikuwa wanafanyiwa vitendo vya kinyonyaji, kunyonywa, ambapo katika mahojiano watoto hao wameeleza kuwa walikuwa wakifanya kazi ngumu za kuchunga, lakini hawalipwi hela, na walikuwa wanaambiwa ukifanya kazi kwa mwaka mmoja unaweza kulipwa 150,000 mpaka 120,000. Hiyo ni kwa mwaka mzima, ni kwenye hesabu ya shilingi 10,000 kwa mwezi. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba pale kulikuwa na exploitation kwa watoto. Vitendo hivi amekiri kabisa kufanya hivyo Bwana Daniel Julius Mwatemali pamoja na mwenzake Kamungu Julius kwa kushirikiana kuwatorosha watoto, kuwasafirisha watoto wao kwa nyakati tofauti na kwenda kuwauza kwa wafugaji wenye uhitaji huko Mahanga Ruiwa. Watuhumiwa wengine ndio wafugaji wamekiri kuwapokea watoto hao na kuwatumikisha baada ya kuletewa na Daniel Julius pamoja na Kamungu Julius kwa malipo ya shilingi 20,000. Wote wako mahabusu. Tunakamilisha ushahidi. Baada ya ushahidi kukamilika, tunawapeleka mahakamani kwa kosa la kufanya biashara haramu ya binadamu. Kutokea kwa hili jambo kwamba kuna sababu, hapana. Mimi ninachokisema hii ni biashara ya binadamu ambayo inafanyika tu, na huko nyuma inawezekana ni kugundua tu, lakini watu wanasafirishwa kama wanavyotolewa hapa, wengine wanapelekwa sijui nchi za ughaibuni huko kwenda kufanyishwa kazi. Ndio mazingira haya yanafanyika. Haya yanafanyika ndani kwa ndani. Kuna hizi biashara zinatoka nje ya mipaka, mtu anatoka ndani ya Tanzania anaenda kwenye nchi nyingine, lakini kwa hapa ndio tumeweza kugundua mbona Mbeya watoto wanatolewa wanapelekwa ndani ya wilaya nyingine, kutoka wilaya ya Mbeya vijijini kupelekwa ndani ya wilaya ya Mbarali kwa ajili ya kwenda kufanyishwa kazi hizi za namna hii. Kwa hiyo ni swala la jamii kuwa na elimu tu ya kung'amua mambo. Ukiona mazingira kama hayo unajua hii biashara hii ndio human trafficking yenyewe hiyo. Kwa hiyo ni swala la kung'amua. Kwa hiyo sisi tuliweza kubaini, ndio maana tukafuatilia, tulipopata tukawarudisha. Lengo na madhumuni ni kwamba watoto wao wasome, wamalize shule, wafanye shughuli nyingine za kiuchumi kuliko kwenda kunyonywa kule. Maana kule ni unyonyaji. Baadhi ya wazazi wamekuwa wakiacha watoto wao wakawapelekea kwa bibi vizee, bibi wakae nao. Wale bibi wanarubuniwa, wanaacha watoto wakatafutie shughuli za kufanya huko. Maana wale bibi sasa kuelea wale watoto nao wanaona kazi. Kwa hiyo anasema mtoto wangu ameenda kwenda kufanya kazi kibarua, atarudi. Kwa hiyo sio kwamba halina mahusiano. Baadhi ya wazazi na mahusiano. Wengine ndio hawana mahusiano kwa sababu wale watoto wanaibiwa. Na watoto wengi naamini shule hata watakuwa hawajamaliza. Kwa hiyo ni swala la malezi. Malezi nataka mimi na wewe tushirikiane. Wazazi, walezi na serikali tushirikiane kwa pamoja kulea watoto wetu ambao ndio taifa la kesho. Wito wangu nasema ni swala la elimu. Jamii kwa ujumla ibadilike fikra kwamba watoto ni haki yao ya msingi kulelewa. Na bahati nzuri Jeshi la Polisi tuna programu ya ulinzi wa mtoto.
Kwa hiyo mtoto anatakiwa alelewe, asomeshwe ili mwisho wa siku aje aisaidie hili taifa huko mbeleni na jamii. Na bahati nzuri kwa mkoa wa Mbeya tuna kata zetu 179 na hapa mjini tuna mitaa ile 181. Kila kiongozi wa mtaa ni kiongozi, aangalie kwenye eneo lake na watu wake alionao, asiruhusu kabisa hii biashara iendelee katika mkoa wetu wa Mbeya na kwa Tanzania kwa ujumla, biashara ya namna hii isifanyike.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.